Yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari wa ulaika humul muflihuna. Kila mmoja hataki kufaulu. Wewe hutaki kufaulu?
Nataka kufaulu.
Sasa hakuna hata mmoja ambaye hataki kufaulu. Sawa? Sasa hii aya Allah anasema wawemo miongoni mwenu watu, sawa, ambao watafanya kazi ya kuamrisha mema na kukataza maovu. Sawa? Hapo hakuna tofauti, kwa sababu hata ukiangalia vitabu vyetu, ukiangalia hiyo penal code, ukiangalia penal act, hivyo vitabu vya sheria, sawa, ukiangalia katiba, sawa, zote zinazungumzia mambo ya kuamrisha mema na kukataza mabaya, ni yale yale. Sawa? Tatizo ni nini? Unafikishaje kwa watu mpaka watu hakuelewe kupitia hiyo imani yako? Sawa? Mimi naamini lengo la serikali wanataka watu waishi kwa amani, walale kwa amani, waamke kwa amani. Sawa? Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema man asbaha minkum amina fi sirbihi muafa fi jasadihi indahu qutu yawmihi kaannahum lahu hizatu dunya. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anayapambuzikiwa na asubuhi, sawa, akiwa na amani, sawa, aminan, amani hiyo. Umeamka nyumbani, hujaibiwa kuku wako, hujaibiwa ndizi, hujaibiwa mihogo, hajabakwa mtoto wako, umeamka nyumbani aminan, hali ya kuwa na amani kabisa. Sawa? Alafu akasema muafa fi jasadihi, halafu una afya katika mwili wako, yani usiwe huumwi, wewe uko vizuri. Sawa? Halafu anasema indahu qutu yaumihi, halafu na wewe pia ukawa umemiliki chakula cha siku yako ile. Basi anasema kaannahu la hizatu dunia, ni sasa kwamba umepewa dunia nzima. Kwa sababu vipi? Amani imeanza asubuhi, sawa, mpaka jua linafanyaje? Linazama. Wewe una amani, wewe na familia yako, hakuna shida. Sasa mimi niseme kwamba inapopatikana amani ya nyumba kwa nyumba ndio amani ya nchi. Ni njia gani unaitafuta amani? Sawa? Sasa watu watakiwa waelewe kitu hicho kimoja, kwamba ukiona watu hawa, sawa, ukiwaambia moja na moja mbili hawafahamu, sawa, Lakini kuambia 1 + 1 is equal to 2, kitu hicho hicho kimoja, lakini umezungumza lugha tofauti. Umezungumza kwa Kiswahili hawakukuelewa, lakini umezungumza kwa Kiingereza wamekufahamu. Kwani kuna ubaya kuzungumza kwa Kiingereza wakakuelewa?
Shida wanatakiwa watu wakuelewe.
Sasa kwa hiyo mimi kwa nini nimezungumza ya Mungu? Kwa sababu zimeandikwa kwa Kiarabu, sio shida. Ushalifahamu uzuri? Kama ingelikuwa mfano unakwenda pale na kitabu cha sheria unafungulia msikitini na kuelewa, kwani kuna shida? Lakini tumefanya hivyo hapo mwanzo, akawa watu kama hawaelewi, lakini nilipobadilisha style ukaenda na aya za Mungu na hadithi za Mtume wakawa wenye kuelewa, ndio mafanikio yenyewe kinachotakiwa. Alimradi twahitaji amani na amani ipo kwa kweli. Pemba ni njema, Pemba ina amani. Nyinyi tangu mmefika mmeona harakati za Wapemba zilivyo, umeona? Yaani ukienda masokoni utaenjoy, unapopita utaenjoy, kwa sababu amani imetawala. Kwa hiyo niseme kwamba mimi ninapotoa mawaidha msikitini watu hawatoki.
Watu hawatoki.
Watu hawatoki msikitini. Tena wanaambiana sasa, leo anakuja Afande Hamadi, sawa? Kwa hiyo watu mbakie mumsikilize Afande anaongea nini. Sasa si mafanikio hayo tofauti, sawa? Kwa hiyo ni mafanikio kwa sababu najua leo mawaidha anakuja Afande Hamadi. Kwa hiyo kama anakuja Afande Hamadi, ina maana kila mmoja atataka kumuona, atataka kumsikia, sawa, atataka kujua ametuletea nini, sawa? Na mimi mawaidha yangu ni shule, ni shule tosha.
Shule tosha
Mimi nakwambia njoo na daftari na kalamu, andika, halafu nenda kakae na watoto wako uone hautotoboa kwa watoto wako. Kama watoto walikuwa ni watoro, hawatakuwa watoro, utasomesha mpaka utamaliza vyuo vikuu. Sawa? Na hayo matunda yapo, mbona nimeshasaidia wengi sasa hivi familia wanajua kwamba hapa Afande kuna mkono wake hapa. Amesaidia, tumefika mbali. Kwa hiyo mimi niseme kwamba mawaidha yangu mimi ni shule. Sawa, na ndio maana huambia hata kina mama ninapofanya mihadhara waje na madaftari yao na kalamu waandike zile ambazo zitawasaidia katika familia zao.
zitawasaidia katika familia zao.
Yes.
Ndio. Lakini Afande Hamadi, kuna hali ya sintofahamu kwa hizi siku mbili tatu. Kuonekana kuwa kuna moja ya dada ambaye ameamua kuwa na danguro, kwa maana kuna kwa jina lingine ni madada poa, wameamua kuwa na danguro lao maeneo haya ya Pemba hii, kwa maana ule kule upande wa pili kusini, wameamua kuwa na danguro lao. Hili swala unalizungumziaje? Kwa sababu tumeona mkuu wa wilaya amekemea vilivyo alivyokemea, lakini pia kwanza wanaingiaje sehemu ambayo historia yake kidogo imekuwa sisi ambao tunaisoma Pemba, ukisoma Pemba hautarajii kuona vitu kama hivi ambavyo vinavyoingia sasa hivi.
Unajua masuala ni masuala ya kimaadili.
Na si jambo zuri kwa kweli, kwa sababu tamaduni za watu wa hapa, sawa, hivyo vitu kwao ni vitu ambavyo huwa hawavipendi na ni vitu ambavyo huwa wanavikemea sana. Ndio maana mheshimiwa amekuwa mkali kwa hilo. Lakini mimi niseme kwamba unajua hakuna kiunga ambacho hakina mapofu.
Kabisa.
Hakuna kiunga ambacho hakina mapofu. Na watu hawezi kuwa wasafi wote. Na ndio maana tunapambana ili kurekebisha hizo tabia za kimaadili. Kwa hiyo mimi niseme kwamba si jambo zuri kimaadili, na ndio maana lengo ni kuzidi kutoa elimu, kuwarekebisha watu ili waishi kwa kufuata maadili. Na watu wanasema unapokwenda pahali watu wamefumba macho yao ya kwako, nawe fumba, usiweke wazi, kwa sababu wewe ukiweka wazi macho yako utaonekana wewe uko tofauti na wengi na wengine. Kwa hiyo na maana kama mtu akijikuta ana mambo yake labda na biashara zake ambazo si biashara halali, sawa, haziendani na mila na hulka na desturi za watu fulani, basi atakiwa abadilishe style ya biashara. Ushafahamu eh? Kwa sababu kama yule mama of course anahitaji apewe elimu, yule mama mwenyewe, sawa eh? Anahitaji apewe elimu. So inawezekana elimu haijamfikia ya kutosha, siwezi kumhukumu, sawa eh? Lakini pia miongoni mwa vitu ambavyo atakuwa afanye ni kubadilisha mfumo wake wa maisha, sawa eh? Kwa yule mama anahitaji elimu zaidi, mimi nadhani aweze kubadilika, kwa sababu Pemba fursa ziko nyingi.
Maana fursa ziko nyingi Pemba.
Mimi binafsi nikwambie kabisa kwamba yani hapa Pemba mama ntilie waliopo yani ni wengi mno, nawafuata kabisa mpaka mama mtilie wapo. Mama anapika vyakula vizuri vitamu, tena tunafurahia. Sawa, mimi binafsi wakati mwingine huwa nazongwa, naingia kwa mama ntilie na kula bwana na shiba. Ni kazi nzuri ya halali, inampatia riski. Ushafahamu eh? Kwa hiyo kuna mambo ambayo wanayafanya, mbona tunayafurahia sana. Yaani leo nimekwenda kutembea soko moja hivi kutoa elimu, nikakuta kina mama ni wafanya biashara wajasiriamali wazuri. Yaani nimewashangaa kabisa. Nikamwambia nyewe mnalima mpaka, yani nimekuta wanalima mazao ambapo hapa Pemba alikuwa hayapo. Nimekuta mpaka figili zipo pale sokoni, mpaka figili zinalimwa, wanalima, nimeona pale unani kwenye soko la Wete.
Subhanallah. Mpaka figiri zinalimwa Pemba.
Sawa eh? Nikaona yani kuna makabeji mapya kabisa, wana nyanya zinalimwa, mabiringanya ya kila aina ya rangi, sawa eh? Kwa hiyo wana vitu ambavyo nimeuliza hivyo, wanasema tunalima wenyewe, sawa eh? Sasa shughuli zipo nyingi za kufanya za kuwapatia kipato cha halali ambacho hakina buguza yoyote. Sasa ni mpango tu wa kumfikisha mtu elimu, lakini pia sasa hivi mikopo mingi ya wajasiriamali ambayo haina hata riba mingine, sawa eh? Watafute, wabadilishe njia style ya kutafuta riski, maisha yaendelee, kwa sababu wajua kila kitu ambacho kwa si kizuri ndani yake kuna udhalilishaji wa kijinsia eh? Kila kitu ambacho si kizuri utakuta ndani kuna udhalilishaji, kwa sababu hata mwizi anapoiba basi ndani kuna udhalilishaji, sawa eh? Anamdhalilisha mpaka yule anayemwibia. Kwa hiyo kila pahala kwenye uovu ndani yake kuna elementi za udhalilishaji wa kijinsia. Sasa na miongoni mwa mambo ambayo tunapambana nayo ni udhalilishaji. Tunataka, kwa sababu tunasema all human beings are equal, sawa eh? Watu wote wako sawa, sawa eh? Sasa hatutaki kuwa na ile tofauti kwamba huyu yuko hivi, huyu yuko hivi. Kila mmoja ana haki ya kuishi akiwa na amani kabisa, ana haki ya kuishi kwa mujibu wa kufuata nini? Sheria. Sasa mimi huwa nasema kabisa kwamba watu watakiwa wafuate sheria. Sasa mtu anapofuata sheria hawezi kukwazwa na kitu chochote, na popote utaishi kwa amani, kwa sababu si unafuata taratibu, basi hatutakufuata sheria. Basi mimi nikwambie ndugu mwandishi, kwa kweli kazi hii ambayo naifanya ni kazi ambayo hata nilikuwa nimestaafu najua nitakuwa nimeacha legacy kubwa sana katika nchi na duniani kote.
Ndio, legacy kubwa.
Nitakuwa nimeacha legacy kwa sababu naamini kwamba kazi yangu itaendelea kuwasaidia watu nikiwepo ndani ya taasisi mpaka nikiwa nimestaafu, watu watakuwa wanajua kwamba huyu ni afandi mstaafu, anaendelea kuwalingania watu. Na mimi nikwambie,
Afande Hamadi kastaafu, lakini kazi yake bado inaishi.
na mimi naendelea pia, kwa sababu hata nikiwa nimestaafu mimi nitaendelea pia na hii kazi, kwa sababu sawa, mimi ndani ya taasisi yangu nimejifunza vitu vingi, sawa eh? Vingi sana, na nina vitu vingi vya kuwasaidia watu, sawa eh? Na nina vitu vingi vya kujitoa ambapo Mungu yeye ndo atanilipa.
Kwa hiyo si kwamba nafanya tu kwa sababu nipo ndani ya kazi, lakini hata nilikuwa nimestaafu nitakuwa msaada mkubwa kwa jeshi la polisi. Nitawasaidia sana polisi katika harakati hizi kuhakikisha kwamba Pemba inakuwa na amani, Zanzibar inakuwa na amani, Tanzania kwa ujumla inakuwa na amani. Na nikimaliza nitazunguka kila pahala. Nitakuwa nazunguka kila pahala kusaidia umma, kwa sababu mtu hahitaji. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia amani na mazuri tu ni sadaka. Sasa kwa nini wakati ninayo nisiatoe sadaka kwa watu wakafaidika? Kwa hiyo sadaka maneno itaendelea kuwepo kuwasaidia watu.
Sadaka ya maneno itaendelea kuwepo kwa ajili ya kuwasaidia watu. Ni Afande Hamadi ambaye tumemsafiria kwa ajili ya kuja kuzungumza naye hapa maeneo ya Pemba mkoani hapa. Tumeongea naye maneno mengi sana, lakini faida tumepata mimi pamoja na wewe ambaye unaendelea kututazama. Sisi ni Naso TV, lakini pia tutaendelea kusafiri popote ambapo watu wenye faida wanaotoa faida walipo, na sisi tunakuwa hapo hapo Tabora, Shinyanga, Singida, lakini pia Musoma, Geita na pengine pengi kabisa huko. Tutaendelea kukutana na kuzungumza na watu ambao wanakuletea wewe faida, na sisi tumeamua kukuletea wewe faida moja kwa moja kutokea hapa Pemba. Mimi naitwa Khairi Mpinga Shari, lakini nyuma kamera ni ndugu yangu kabisa Dodo akiwa anakuletea picha angavu kutokea hapa maeneo ya Pemba. Wabillahi taufik, asante.